Unasema huyu mshambuliaji ni mzuri, lakini namna anavyozungumzwa ni kwa ukubwa sana kushinda hata ule uzuri wenyewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi naungana na Anuari na namuelewa vizuri Anuari, na hichi kitu niliwahi kukizungumza hata na Jobu. Tulikuwa tunajadili kuhusu idadi ya wachezaji wa Yanga, no, Azam ambao wanaweza kuingia kwenye vikosi vya Simba na Yanga. Tulikuwa tunaandikiana message mimi na Job, tunaandikiana, tukaja kwenye issue ya Dube. Kwa hiyo mimi kwa kujaribu kubainisha au kwa kujaribu kusaidizana na hoja ya Anuari na kubaliana naye, Dube ni mzuri. Haijakuwa kwa bahati mbaya kwamba labda sisi tumemzungumza kwa ukubwa, hata usajili wake kuja Yanga ni usajili ambao tulikuwa tuna matarajio nao makubwa.
Makubwa.
Lakini mimi itoshe kusema kwa mtazamo wangu, Dube ni mshambuliaji mzuri, lakini kwa mtazamo wangu nafikiri pia ni kama tumeukuza sana uwezo wake pengine kuliko ule uhalisia ambao upo.
Tuliukuza.
Anaweza akawa ni mzuri labda mpaka hapa, lakini pengine sisi tukawa tumeukuza uwezo zaidi.
Hype ya media.
Hype kidogo ikawa kubwa kuliko ule uwezo. Kwa hiyo kuwa overrated haiondoi uwezo wake Dube. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu tukirudi hapa, Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye ligi yetu.
Ndio.
Magoli mengi ambayo amewahi kuyafunga ni 14. Na nimewahi kusikia hizi hoja, oh, a fit Prince Dube. Swala la kusema tusubiri msimu huu, Dube hana injury. Maana kwa mara ya kwanza nafikiri tumemshuhudia Dube at least anamaliza game 10, anazikata game 10, 12, hana injury.
Na kaanza pre-season, kila kitu kiko perfect.
Kaanza vizuri tu. Kwa hiyo huyo a fit Dube ndo tunamuona hivi. Kwenye hii misimu ya nyuma tulikuwa tunasema Dube upatikanaji wake na mchezaji kutokupatikana sio sababu, yani kwamba bwana, unajua lakini angekuwa, tukishakuwa tunaishi kwa ile kwamba unajua lakini Dube angekuwa anamaliza msimu, lakini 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 haisaidii.
Sawa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.